Nimeweza mke wangu aende, lakini ndani ya moyo wangu kiukweli sina amani. Mke wangu, kwa makini sana.
Sawa.
Mwanangu, uwe na amani, atarudi na atarudi akiwa salama. Maana ukizuia na ukivuruga ule mkutano watakufunga, na ukifungwa, mimi kwa mfano unavyoona hapa kijijini, angalia maisha yangu ninayoishi, ukienda ukafungwa, mimi sasa nitakutoaje kifungoni? Alafu tutakuwa tumezalika familia nzima, kuanzia jina langu, wewe mwenyewe, hata ukoo wetu mzima. Kwa hiyo usije ukajaribu kufanya hivyo mwanangu, mwachie mke wako aende, najua atarudi salama. Kwa hiyo na mimi ninapeleka taarifa hizi kwa mwenyekiti kwamba hataenda kufanya fujo mwanangu, tayari amemruhusu mke wake kwenda kwenye taasisi ya wanawake.
Sawa baba, nimekuelewa na kuhakikishia tu sitovuruga na nimemruhusu mke wangu akahudhuria kikao.
Asante mwanangu, asante mwanangu, nashukuru.
Asante.
Asante baba.
Uende vizuri.
Asante. Kwa heri.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji.
Shoga, hivi kweli kikao kitafanyika? Maana nikutana na mume wako, maneno aliyoniambia mpaka naogopa kweli, maana sie kuungana na mume wangu wakaribu kikao. Shoga, naogopa hatari.
Shoga, usiogope, tulia, maana kwa fursa walizoniambia tunatakiwa tuwe tukasikilize, maana tunaweza tukapata mambo mazuri. Maana hapa mume wangu kashaniruhusu. Pia tulienda na mume wangu kwa baba mkwe, baba mkwe akanisaidia kumshawishi mume wangu, kwa mume wangu akakubali. Kwa hiyo lazima twende tukahudhuria hicho kikao.
Kweli?
Kweli.
Shoga, mimi hapa naogopa, maana hapa ukaa na wewe yaani kama vile nimekaa na moto. Jamani, namuogopa.
Usiogope, tujitahidi twende kesho tukahudhurie hicho kikao.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi sawa, kama ni hivyo mimi nikamuulize mume wangu.
Sawa.
Kijiji chetu ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia tena wenye
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
Hatuendi kula sikukuu nyumbani kwetu?
Ni kweli tulipanga kwamba tuenda kula sikukuu nyumbani kwenu hasa hii ya mwaka mpya, lakini kwa bahati mbaya sidhani kama ni sahihi sisi kwenda kula sikukuu sasa hivi kipindi hiki. Kama unavyojua huu ni msimu wa mavuno. Naogopa sana tusije tukaenda kula sikukuu nyumbani kwenu alafu tukaambulia maboa, tukakuta mazao yetu yote yameibiwa shambani. Tusubiri sikukuu hii ipite, alafu siku ya mwezi wa 4 tutaenda kulia nyumbani kwenu kwa wazazi wako.
Sawa mume wangu, lakini tusipoenda hatojisikia vizuri, maana mdogo wangu wakati anaondoka tulikuwa tumeshamtaarifu ya kwamba tutaenda kulia sikukuu nyumbani.
Ni kweli, lakini weye anaenda anaelekea kijijini kwenu. Kwa hiyo tutakachokifanya mke wangu, tutawaandikia wazazi wako barua, wataipeleka kule, itakuwa na wataarifu kwamba kwa wakati huu hatutaweza kuenda kula sikukuu kijijini kwenu, lakini mwezi wa 4 hiyo ni ratiba yao, kwa sababu tutakuwa tuna mazao. Sasa mke wangu.
Sawa mume wangu.
Nafurahi sana unavyoendelea kunielewa zaidi mke wangu. Lakini mke wangu, leo usiku tunakula chakula gani?
Kuna kuku na samaki.
Oh, sanene vipi? Sinema maisha?
Wapo kidogo.
Oh. Sasa leo tule chakula chetu cha sere. Yaani zipikwe ndizi, changanya na samaki, karanga, maharage pamoja na usahau kuhusu nyanya chungu.
Sawa mume wangu.
Si unajua tena mke wangu, tuko kwenye kipindi hiki cha kutafuta watoto eh?
Sawa mume wangu.
Nashukuru sana. Lakini mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Nashukuru. Hiyo unajua kwamba mke wangu wewe una jicho zuri sana. Una mdomo mzuri.
Una tabasamu nzuri.
Kijiji kinachozingatia
Hakika Mwenyezi Mungu akubariki kila kitu. Sauti yako ndo kabisa ukiongea mimi, oh my God.
Asante sana mume wangu.
Tabia nzuri, mara ghafla tabia zinabadilika, mlembo toka mjini kufika.
Hey, leo tumefanya kazi nzuri sana. Kuna wakati umepiga jembe na kuja geuka nyuma, na kama vile unajifunza kama marathon ya kilimo. Katika vitu nawapongeza sana wazazi wako namna walivyokulea. Ni mwanamke ambaye umelelewa kwa heshima, adabu na utii. Na baada ya kumaliza kuhusiana ishu ya maadili, wakaja kwenye ishu ya ufanyaji kazi. Mke wangu wewe sio mvivu. Yaani hilo mke wangu ninakupatia sifa zako. Wewe sio mvivu. Na adabu unazo za kutosha. Kwa hiyo baki hivyo, sio unakaa unasikiliza wale wakina Tugonda eti mna vikao vya wanawake. Hii hapana. Lakini hii ni nzuri sana. Kuna chochote unatamani kuniambia?
Hapana, nilikuwa nataka nikwambie. Naomba jioni siende shambani.
Hiyo ya kutokuwa na shambani mke wangu, hiyo hapana. Hiyo mke wangu hapana. Kwa sababu sababu ipi nakufanya usiende shambani?
Naomba nibaki nyumbani nikiwa napiga maharage. Si unajua kesho Jumamosi.
Kesho Jumamosi?
Ndio.
Yaani mke wangu mimi nishasahau. Sijui hata idadi ya siku. Sasa mke wangu mimi na wazo. Hem, tujitahidi tuangalie namna tupate hata kitoto. Unajua tukiwa na mtoto kwenye hizi siku za kwenda shule hizi, anakuwa anatukumbusha. Jumatatu anaamka, baba shule, mama shule. Jumanne shule, Jumatano shule, Alhamisi, Ijumaa kama leo ashatuambia baba, mama, kesho siende shule. Tushajua Jumamosi. Jumapili ibadani. Tushajua siku. Yaani hem tufanye mpango tupate mtoto. Na kwa sababu ni hoja ya kwenda kuandaa maharage kwa ajili ya kesho kwenda kulioni, hiyo ni ya msingi. Jioni shambani naenda mwenyewe. Lakini sasa mke wangu, nashauri kitu kimoja. Hakikisha maharage unayoandaa ni maharage mazuri sana. Yasafishe. Toa takataka zote. Sio mtu ananunua kitambiko kiona na agia kuronda na shanga mwerobo. Yaani akinunua kikombe kio kimetosha kwenda na kula maharage yote. Yaani mabovu mabovu mke wangu yaache nyumbani. Wale washindani wako kibiashara wakina nani wale? Mama Kengo, Mama Ruesha na Mama Rueyabura wale. Waache tu, wao wakusanye kusanye tu. Waje na rundo la uchafu. Mteja akifika pale akiangalia maharage ya Mama Kabwiga ndo mazuri. Anasema maharage mapema tu usharudi nyumbani. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Sawa. Basi jioni wewe tufanye hivyo. Haya, twende.
Sawa.
Mwanamke ni yule anayeaga mapema bila kujalisha ni kitu gani anaenda kufanya. Baki hivyo hivyo. Sasa ongeana kwenye hivyo ukiona huko nani nani? Mdogo wangu,
Nasemaje?
mimi siko poa mdogo wangu.
Kivipi?
Kuna wanawake wametoka Dar es Salaam. Mwanamke anasema anatokea kwenye yale mashirika ya Haki Sawa kwa Wote.
Haki Sawa kwa Wote?
Ni wale wale wezi sasa. Sasa huyu mwanamke anachokisema kwamba anahitaji kufanya kikao na wanawake wote hapa kijijini.
Yeah.
Mdogo wangu, nakumbuka walipokuja wale wanawake kutoka Dar es Salaam kwenye mashirika ya namna hii, ndoa ya mwenyekiti ikaharibika, ndoa ya Rweyongeza ikaharibika, ndoa ya Kabyemere ikaharibika, mpaka ndoa ya Byarugaba, unaikumbuka?
Zote ziko kichwani nazikumbuka.
Naiona ndoa yangu ikipotea. Mimi nimejaribu kumzuia shemeji yako, lakini imeshindikana. Nimeenda kwa mwenyekiti kanitimua, nimeenda kwa baba kwa bahati, mpaka ninashangaa baba naye anakaa upande wa mkwe wake, yani kakaa kabisa kwa upande wa mkwe wake, yani mimi anielewi.
Kwa sasa hapo tunafanyeje? Una wazo gani wewe la kunipa mimi ili tufanye kitu hapo ili ndoa yetu isipotee hivi?
Nataka tumteke.
Ai, leo umenifurahisha. Kijiji hiki kingekuwa na wanawake 20 kama wewe, isingekuwa ndani ya wilaya ya Muleba. Sisi tungekuwa yani ndani sijui wilaya gani huko. Mume wako kakuruhusu kuja?
Ndio, kaniruhusu. Maana hata jana pia tumeenda kwa baba mkwe, baba mkwe naye pia kalizia kwamba niende nikahudhurie kwenye hicho kikao.
Na wale wengine uliwaambia?
Ndio, niliwaambia.
Walisemaje?
Mteke.
Yeah.
Ah.
Unaambia huko tayari?
Mimi tayari niko tayari, sawa, sikatai. Ila sasa tunamtekatekaje huyo mwanamke?
Kuhusu namna ya kumteka ndio sijajua. Ndio tusaidiane hapa tunafanyaje?
Anakaa wapi?
Oh. Hapana. Sijui ni wapi anakaa.
Anapendelea kutembea mtaa gani?
Hapa kijijini anapotembea sijui.
Kwa hiyo hujui hata anapotembelea wala anapokaa. Ila amesema kwamba ana kikao.
Anasema anakaa kesho mapema sana na anakaa hapa kijijini.
Kikao anafanya wapi?
Kama niwaambia wanaenda kufanyia Nyaruondo.
Nyaruondo.
Kwa mtoni.
Sasa hapa cha kufanya fanya hivi.
Nao pia walikubali.
Na wenyewe watakuwa.
Ndio.
Wakakubali. Na maana kesho tutakuwa nao wote. Jitahidi basi mfike, waambie tena na leo wakumbushie. Wafike mapema. Utaondoka vizuri, utapata zawadi zako. Haya, poa.
Wataenda kwenye kikao Nyaruondo?
Yeah.
Hasa kama wataenda kwenye kikao Nyaruondo, tegeshia muda wa kutoka pale. Fanya mbinu yoyote. Malize kazi ya kumteka.
Hapana mdogo wangu, nisikilize. Ili uweze kumsaidia mtu ni lazima uhakikishe kwamba hanywi sumu. Sio unasubiri anywe sumu ndio umpe maziwa, huwezi kumponya. Na hicho kihitaji, yani wale wanawake wakishasikiliza maneno ya yule mwanamke kutoka Dar es Salaam, nimekwisha, sina ndoa tena. Nisikilize vizuri. Yule tunamteka mapema sana kabla hajaingia kwenye kikao. Unasikiza? Tunazuia, yani tunawinda kwenye njia anayoingia, tunaingia njia ya kutokea. Zote mbili zetu tunawinda. Halafu akiingia tunamaliza kazi.
Sasa hapo fanya hivi. Muda ukitimia mimi nitakujulisha, kwa sababu mimi nataka nifanye hivi. Kuna watu nataka niwapange kule. Kazi zangu. Nawaelewa vizuri tu. Muda ukifika saa 11 huko kuja kufikia saa 12 saa 1, mimi nataka kila kitu tuwe tumeshamaliza.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village.